Niwashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mnazozifanya za kuendelea kuhakikisha usalama wa wananchi wa mkoa wa Dodoma unaendelea kuimarika kwa kushirikiana na wadau wengine. Sababu bodaboda kwa jinsi ambavyo mnasafirisha abiria wengi, huenda na nyie mnatulindia wananchi wengi kwa kuwafikisha salama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia niwapongeze kwa sababu tunavyoona utulivu wa mkoa wetu ni kwa sababu pia kundi hili la maafisa usafirishaji limeamua kuhubiri na kuongea juu ya utulivu wa mkoa. Hongereni sana. Maafisa usafirishaji ni watu wa muhimu sana, na ndio maana leo tumeitana tena ili tuje tukutane tuweze kuongea na nyie. Mnayo majukumu mengi mnayoyafanya, lakini pia serikali inatambua umuhimu na ukubwa wa kundi hili. Bahati nzuri ukiangalia hata zaidi ya 90%, sijafanya utafiti, MCM kaniuliza utafiti wa ulifanya wapi? Anasema kusoma hujui, hata macho huoni, yani kutumia macho tu. Nasema hivi hata yani zaidi ya 90% ya maafisa usafirishaji ni vijana. Kwa hiyo ukiona hivyo, serikali inaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha vijana wanapata ajira. Lakini ukiona kuwa ajira ya maafisa usafirishaji imezidi kuongezeka kutoka vijiwe vile tulivyosema 200 na kitu mpaka kufika 600 na kitu kwa Dodoma jiji peke yake, hii ni idadi kubwa sana na inaonyesha kuwa kumbe ajira hii ni ajira muhimu na vijana wenyewe wanaithamini, ndio maana wanaingia huko. Lakini mnaposikia mkoa wa Dodoma, tumekuwa tukitana na nyewe wakati fulani kwa makundi na makundi, hasa kunapotokea hata uvunjifu au ukosefu wa usalama kwa wananchi wetu. Tumekuwa tukiwaomba maafisa usafirishaji kuwa hebu njooni tusaidiane. Nyie ni watu ambao mnaweza mkawa walinzi wa amani ambao hamko rasmi, lakini mkafanya kazi kubwa sana kuliko wengi. Kwa sababu kazi kubwa ya serikali na vyombo hivi vya usalama mnaviona ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Lakini hawa hawatalinda kila nyumba kukawa na askari analinda. Lakini nyie mmekuwa na mchango mkubwa sana wa kufanya mkoa wa Dodoma kuendelea kuwa na amani na utulivu kwa kutoa taarifa za viashiria au za uvunjifu wa amani kwenye mkoa wetu. Wengine wanakodiwa, anaona mtu anapoenda sasa, naona kama huyu aliyenikodi, lakini hapa anapoingia mbona anavunja mlango badala ya kutumia funguo, huyu ni mwizi, si ndio? Natoa taarifa, mwizi anashikwa. Wengine mmebeba watu ambao mmewashusha mahali ambako pia mnaona pana wasiwasi, mmetoa taarifa, wezi wameshikwa. Kwa hiyo tunapoona mkoa wa Dodoma unaendelea kuwa na amani na utulivu, mnao mchango mkubwa sana katika kazi hiyo muhimu. Tunawashukuru sana maafisa usafirishaji.